Haya haya haya, mje vipenzi, mje vipenzi vyangu eh. Mmemwona Bi Zuhura huyo? Bi Zuhura, Bi Zuchu, mambo ni hot, mambo ni moto. Mtoto wanasema nini? Natural. Natural, mi natural. Sipaki ya malosheni yenu, sipaki ma makeup yenu, sijui nini, nitabaki na natural. Haya, kitu cha natural ndo hicho hapo. Pambe mashallah, sijasema kwamba mbaya. Natural dada watu. Hataki malosheni yenu, hataki sijui ma makeup yenu mnayopaka, sijui manini, yeye atabaki kuwa natural, sijui nini nini. Mwanzo ndo alivyokuwa anasema. Sasa mbona sasa hivi tunamuona makeup anazifanya kama kawaida? Chezea natural wewe. Mi natural sijui nini natural. Natural achie mali asili. Na misitu. Natural utakuwa wewe mtoto wa kike useme wewe natural. Paka futa la nazi tukuone kweli wewe natural. Paka futa la nazi ukiamka asubuhi, mama umeamka zako, pambe tu, umeoga maji yako na sabuni ya magadi au sabuni ya kipande ile au ya unga, ogea, ukimaliza hapo futa lako la nazi hapo wewe kweli natural. So natural unapaka losheni. So natural wewe unafanya makeup. So natural unafanya scrub. So natural unafanya facial sijui nini nini, mavitu kibao unasema natural. Natural umekuwa mali asili na misitu. Hebu tupishe bibi wewe huko. Haya. Jamani. Hivi huyu nani Dai huyu. Hivi mbona anajitoa akili bwana yake Zuhura huyu Diamond? Na kwa nini anajitoa akili hivi mtu mzima? Kujizima data, kujiona hana akili jamaa, kujinini, kujizima data, kujitoa akili, kujitoa fahamu ndo nini? Anasema kwamba oh, mimi wanawake zangu wa mwanzo nilikuwa naibiwa sijui nini, sasa hivi huyu nilokuwa naye sasa hivi aniibii mtu. Make ncheke bi, akuibii mtu, akuibii mtu na uibii kweli kaka, kwa sababu huyo uliokuwa naye sasa hivi ni choice yako, sio choice ya wengine. Alafu sio kila unachokipenda wewe mwingine atakipenda. Ukiona hivyo labda avutii, labda ana nini, na ndio maana uibiwi. Hivyo mtoto kama Hamisa, mtoto kama Zari, Nani mtoto kama Tanasha utasema akuibii mtu ndugu yangu? Ukishindwa kumhudumia, ukishindwa labda kumtunza vizuri, ukishindwa kumpetipeti ukampa huba lililojaa. Kiasi uibiwe. Kiasi uibiwe. Lakini kwa huyu tunamjua sisi huyu ni king'ang'anizi, mpo. Yaani Zuchu king'ang'anizi, tena king'ang'anizi kweli kweli balaa, maana anafanywa visa mpaka anafanywa tena, lakini mtoto wa kike kang'ang'ana, kang'ang'ana. Mambo yake ni aibu yakisimuliwa, lakini mtoto wake kang'ang'ana. Huyu sio uibiwi, huyu king'ang'anizi kakuganda kama luba luba unaye na unatamba naye. Ha. Halo. Eti huyu ndo kwa naye ni bi mtu. Hana mvuto, labda avutii, yupo tu kakaa kinaniliu fulani hivi, yani kama mtoto wa darasa la pili. Kwa watu wanaona hapana, sio kweli. Na hivyo wanavyojitia natural kama aliasili, basi ndo kabisa hauwezi kuibiwa ndugu yangu. Wewe pambana naye tu, king'ang'anizi wako, king'ang'anizi unaye na unatamba naye na pambana naye. Ila usitegemee eti uwe na mtoto mzuri kama kina Mobeto, kina Zari, kina nani, useme eti oh wananiibia. Alafu kingine kaka, hujaibiwa kaka, ila zako na tabia zako upo, ila zako na tabia zako. Wanawake wanashindwa, mtu anaona nimeshindwa, nginja nginja mizigo yake kichwani, anatafuta pa kwenda. Soka unaibiwa, uibiwe hiyo vipi? Uibiwe huyo imekuwa nguo. Uibiwe mwanamke anaibiwa kwa labda chakula au kwa chombo au kwa kitu gani? Unaibiwa, watu wanaondoka, wanachoka ila zako na tabia zako. Lakini huyo ulompata sasa hivi si ele ndo umemtoa B class, elewi imekuwaje? Maana dada king'ang'anizi haelewi, asikii, haelewi dada, haelewi dada, uba lako limemganda, sio hata unampa kitu gani, haelewi. Alafu nikiongeaga mimi naonekana mbaya, watu wa YouTube mnanishambulia. Oh, sijui nini nini, Team Zuchu, Team Zuchu, jiangalieni mkae kwa kutulia. Huyu Zuchu wenu naye ana mambo yake vile vile, na mapungufu yake vile vile, na ana mdomo wake uliokuwa mchafu vile vile. Mshaona interview zake huyu akianza kuongea, au mshamuona live akianza kuwatolea watu maneno ya kalaa? Ana maneno ya kalaa huyu, muone hivi hivi. Mumuone hivi hivi huyu Be Natural huyu. Ana maneno ya kalaa hatari. Yaani ana maneno ya kalaa vibaya sana. Mawani yake basi mekundu na kilemba chake chekundu kama mganga wa kienyeji. Maani haeleweki kama vibakuli vya jela vilivyokaa duara zake. Basi ndio hivyo, ana maneno ya kalaa huyu hatari, msimuone hivi. Kwa hiyo Team Zuchu mimi nikiwa nakaa naongea kuhusu yao, kuhusu Diamond, mkae kwa kutulia. Msinitie maneno ya kalaa, msitaki kunitanua koromelo langu nikaposti video, nikishaiposti mkishaiangalia mnaanza kunisolola.
Mjue kwamba watu wenu nao ni visebengo hasa. Visebengo tena visebengo kweli kweli, wana maneno ya kalaa huyu na bwana yake, wana maneno ya kalaa hatari. Tena kalaa zao hazitoshi. Yaani mkisema maneno ya kalaa hapa tuyalete hayatoshi, mtashangaa. Kwa hiyo ndo hivyo. Bibi wewe, hakuna cha natural, hakuna nini. Natural achie mali asili, mtoto wa kike pendeza, paka damshi, vi makeup vinini, kama hivyo unavyodamshi, usijitie natural kwa kipi?